Karibu msikilizaji katika sehemu ya mwisho kabisa ya msimu wa simulizi inayoitwa Mrembo Esther. Sehemu ya 4 tulipoishia ni pale ambapo Damas kile kitendo cha kuisahau simu yake nyumbani kwa akina Esther kilikuwa ni kama kituko cha mwaka hivi, kwani haijawahi kutokea hata mara moja yeye kusahau simu yake mahali. Basi alijikusanya vizuri na kwenda dukani ili kusuka vitu vyake vitukutu ndani ya kichwa chake, vitu ambavyo alivipanga kuwakomoa wazazi wake, yani mama yake pamoja na mama Vivian. Alikwenda kuandaa bomu la kuwalipua Vivian na mama yake. Karibu katika mwendelezo wa sehemu ya 5, ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya msimu mzuri wa simulizi inayoitwa Mrembo Esther. Mimi ni EmmanuelChilimo. Karibu ujumuike nami. Mama Damas hakujua mipango ya Damas. Alichohitaji yeye ni kusikia yupo tayari kumwoa Vivian. Kusikia kama alivyotaka kulisuuza moyo wake na ukasuuzika haswa. Alitabasamu akiwa peke yake ndani ya gari, akiamini onyo kali alilompatia Esther jana yake ndilo limefanya kazi kwa kiasi kikubwa. Imani yake ilimwambia maonyo aliyomwambia Esther ndiyo yalimimina dawa iliyokuja kuporomoa msimamo wa Damas aliyotazama kama umepotoka. Damas alipofika dukani alikuwa tuli kabisa. Aliazima simu ya kijana mmojawapo pale na kuandika nambari ya Esther iliyojichimbia mizizi mirefu kwenye kumbukumbu zake, kisha akamtwangia hewani. Simu ilipokelewa haraka. Di, najua ni wewe, aliongea Esther bila kuuliza. Hata kama sijasema neno, umegundua nini? Na umegundua kwamba ni mimi au hii simu inasafirisha harufu ya jasho changu au harufu ya manukato yangu? Basi tu nilijua tu namba ngeni yoyote ikinipigia ni ya mume wangu, alijibu Esther kwa madeko. Sawa, kimeo changu unaniletea au nikifuate mwenyewe? Halafu di, simu nzuri hivi unasema ni kimeo? Nimeacha basi. Usijali, nakuletea, ila nijue mama yako hayupo kwa sababu sitaki aniharibie siku yangu mapema kabisa. Hayupo, wewe kuja tu. Kwanza kuna jambo nataka kuyachangamsha masikio yako. Dakika 10 pekee nitakuwa hapo. Kama siku ile umerudia balbu, aliongea Damas. Vicheko vilifuata na simu ilikatwa. Damas alirejesha simu ya watu na kuendelea na stori fupi fupi za vijana katika harakati za kusogeza wakati. Dakika kadhaa baadaye kijana mmoja wapo alimshtua Damas kwa kunyoosha kidole sehemu fulani hivi. Oi kaka, kuna mtoto hataki kusogea pale, nadhani kakufuata wewe. Naona anasuasua vile. Damas alitupa macho yake haraka mbele ya duka lao na kukutana na Esther akiwa katika vazi lake pendwa. Alivalia gauni refu kiasi la rangi la samawati lililoishia chini kidogo ya magoti na viatu vya bluu. Gauni lake halikubana sana mwili wake, lakini alikuficha namna mwili wake ulivyojigawa vyema na kuzidi kuvutia. Upepo kiasi uliokuwa ukipepea ulilipeleka huku na kule na kumnyima raha Esther, lakini kwa waliomkodolea macho basi ilikuwa ni raha mtupu. Aise, hiki kifaa kinakidhi viwango. Bro, unajua kudonoa pisi. Yaani pisi nyoofu kwa huyu na kupa kongole. Yule maneno mengi aliongea hayo na akimpigapiga Damas begani. Oi, wazee nilikuwepo, mida basi. Damas alitikisa kichwa na kutoka nje. Aliendelea kucheka tu porojo za rafiki zake. Aliungana na Esther wake baada ya kuichukua simu yake, kisha wakajiongea kwenda pembeni kidogo kwenye kisehemu ili kupata angalau juisi. Waliingia ndani na kununua juisi kubwa yenye mirija yake miwili. Umeufanya mtoko kabisa. Si kwa kupendeza huko. Asante.
Leo nimejaribu tu, sio kila siku mimi nimevaa magagula tu. Umependeza kweli. Sichoki hata kukutazama mrembo. Maongezi yalishika hatamu huku wakifyonza juisi yao pamoja kwa mashindano, kila mtu na mrija wake. Mipango aliyesuka Damas kichwani kwake hakuwa na haja kumficha Esa. Alimfafanulia kwa sehemu kubwa na kubakiza kidogo ya akiba. Waliendelea kujumuika huku wakifarijiana nafsi yao kwa maneno ya kuleta faraja. Jioni ambayo Mama Damas aliahidi ya kuwa atawaleta Vivian na mama yake ili waongee kikubwa ilifika. Damas aliarifiwa simuni kuhusu ujio huo, akatabasamu kidogo na kunyanyuka. Akaanzisha safari ya kwenda nyumbani kwao. Dakika kadhaa alikuwa nje ya jumba lao. Alijitosa ndani na kuingia kwanza chumbani kwake kutua kitu, kisha akaelekea sebuleni na kubadilishana salamu na wote waliokuwa wameketi. Afadhali umekuja baba yangu, aliongea Mama Damas baada ya Damas kuketi. Nyuso za wote zilikuwa zenye kutabasamu, ilionyesha walikuwa tayari kupokea taarifa nzuri kutoka kwa Damas. Hawakujua hata ni kipi Damas alienda kuwafahamisha. Sura yake ya tabasamu iliwaondoa mawazo hasi. Zilingojewa mbichi na mbivu toka kwa Damas. Niwashukuru ninyi kwa kufika, aliongea Damas huku mkono wake ukimkabidhi mama yake simu. Mama Damas alipokea simu ya kijana wake na kutupa jicho lake juu ya kioo kuona anachoonyeshwa. Mama Vivian pia alikuwa akiitazama simu hiyo. Akina mama hao walibaki midomo wazi wasiamini wanachokiona. Vivian aliyekuwa kwenye sofa la kando alikuwa na wasiwasi alipotazama akina mama. Furaha na tumaini lake kwamba Damas atamuoa kwa sasa iliyeyuka ghafla. Huyo ndiye kila siku unasisitiza anajilinda ili awe wangu. Mpaka hapo bado una la kusema? Aliongea Damas kwa sauti iliyoshiba hasira za waziwazi. Umezikuta wapi hizi picha? Mama Vivian alishindwa kuvumilia. Alimchapa Damas swali baada ya kutazama picha walizoonyeshwa. Siwezi kukuambia Mama V, lakini V mwenyewe akiziona anaweza kukujibu alikozipiga ni wapi. Vivian alionyeshwa simu. Kulikuwa na picha zake kadhaa akiwa amekumbatiana na mwanaume mtu mzima hivi, huku wakibusiana na kucheka pamoja. Walikuwa wameketi kwenye kiti kimoja, huku Vivian akiwa kamkalia juu mwanamume huyo. Juu za meza walipokuwepo kulikuwa na bia nyingi sana, chips mayai na nyama choma nyingi zilizojaa kwenye sahani. Vivian alijikuta akishindwa kabisa kuendelea kuzitazama picha zao. Uso wake ulipata soni, akatazama kando. Hata yeye hakutarajia kabisa kukutana na kitu kama hicho. Mbaya zaidi zilikuwa ni picha tofauti zikionyesha akiwa na mibaba tofauti. Nguo nyepesi za Vivian kwenye picha alizovalia juu zilionyesha mabega pamoja na shingo yake vikiwa nje kabisa. Macho makali ya kuchungulia basi yanaweza ambulia kitu. Kiufupi, hakuwa Vivian huyu wa nyumbani anayevaa magauni marefu pamoja na nguo za kusitiri mwili wake. Nimeuliza halafu unanikalia kimya na kuangalia kando. Ina maana mimi nimekuwa kinyesi, si ndio? Mama Vivian akafura kidogo. Alikuwa ni mbogo kwa mwanae. Hapana mama, Vivian alijibu huku uso wake mzito ukitazama kando kwa kuona aibu. Ehe, hapana nini? Kumbe haya ndio unayafanya huko UDSM. Kwa nini lakini? Huyu si kama baba yako kabisa. Vijana wenzao wamekwisha vivi. Vivian alibaki kimya. Swali aliloulizwa lilikuwa ni gumu kulijibu. Alikuwa ni kama aliyekabwa na donge kooni. Hakuna sauti iliyotoka kinywani mwake tena. Mama Damas ndio kwanza nguvu zikamwishia. Alishindwa kumtazama Damas, akabaki kuangalia kule alikoketi Vivian anaugulia fedheha zake. Damas alinyanyuka kivivu, uso wake ukiwa na tabasamu lazimishi, kisha akaenda na kupoka simu yake toka mikononi mwa Mama Vivian na kuondoka. Aliwacha watatu hao sebuleni wanajadili kile ambacho waonacho kitafaa. Kombora la moto alilokuwa akilisuka liliwalipua watesi wake na alijihisi huru na mwenye amani sasa. Hakutaka kujadiliana tena kitu na mtu yeyote. Aliingia chumbani kwake na utulivu ukatawala. Dakika 5 baadaye sauti ya kitu kuvutwa chini ya sakafuni kilimfanya Mama Damas kunyanyuka ili atazame ni kitu gani. Mama huyo hakuamini alipomwona Damas akikokota begi lake dogo la nguo kwa mkono wa kulia, halafu mgongoni akiwa na begi la kubebea kompyuta mpakato. Alikosa aseme nini, kwani Damas alitia earphones zake masikioni. Damas alichoshwa na kanjanja za mama yake na hakutaka kupelekeshwa mithili ya lori bovu la mchanga. Bovu la mchanga linavyong'ang'ana kupanda barabara iliyopo mlimani. Damas, unakwenda wapi? Aliongea mama huyo baada ya kuvuta earphones za Damas. Mama, niache nikatafute furaha huko mbali kabisa. Kila siku naendeshwa kama mtoto mdogo. Kabla sijasahau, chukua pesa zako ulizotupia Esther na mama yake. Ile familia usiitese, haina hatia na wewe. Wewe si umewakomesha? Wacha na mimi nikukomeshe. Damas aliongea huku akimkabidhi pesa kiasi sawa kabisa na walichorushiwa akina Esther. Alichukua pesa iliyokuwa yake. Ni dhahiri kabisa alichukua pesa iliyokuwa ya kwake kwa sababu ile alimruhusu Esther atumie kabisa, japo Esther aliogopa. Kwa hiyo ndio umekasirika kiasi hicho? Unakwenda wapi? Kwa Jiru au? Alikuwa akiongea mama huyo kwa majuto. Damas hakuwa na haja na yeye tena. Ndio kwanza alizidi kukokota begi lake huku akizipiga hatua kuelekea nje. Mama Vivian na bintie walitoka nje baada ya kufedheheshwa nyumbani hapo. Hawakuona haja kusalia hapo kama kilichowakutanisha kilipata doa. Wakati wanatoka nje walimkuta Mama Damas amesimama mlangoni huku Damas akitoka getini. Damas alichukua usafiri wake pendwa na kuondoka. Alielekea na kukujua yeye. Vivian na mama yake pia waliondoka na gari yao wakimwacha Mama Damas akikosa cha kufanya. Alijikuta mwili unakosa nguvu na akaamua kukaa chini tu. Majuto makubwa yaliendelea kuitafuna akili yake, fikra zikanyong'onyeshwa kabisa na kuanza kutoka machozi. Mama, kuna nini? Mbona unalia? Sauti ya mwanae Felista ilimshtua toka kwenye linde la mawazo. Hakugundua hata ameingiaje, lakini alimuona mbele yake akiwa na begi la madaftari mgongoni. Haraka alifuta machozi kwenye macho na mashavu yake manene, kisha akachanua tabasamu danganyi. Felista aliweka begi pembeni na kumsogelea mama yake, kisha akamkumbatia huku akitoa maneno kadhaa ya kubembeleza asijue ni kipi kimetokea ambacho mama yake hakuthubutu kumwambia. Alikuwa kimya pasi kumpa umbea. Mama, niambie basi, kuna nini hapa? Haya basi, nakwambia. Damas ameondoka na mabegi yake. Mama, amekwenda wapi? Hata sijui. Achana naye. Mbona leo mmechelewa kurudi? Kulikuwa na tatizo gani shule? Aliuliza mama huyo huku akibadili mada kabisa kutoka kwa Damas mpaka kwenye mambo ya shule. Hapana, tulibaki tu kuhakiki picha zetu. Njoo ndani kwanza, kigiza hiki. Walijitosa ndani na Felista alipitiliza chumbani kwake kubadili nguo za shule, kichwani akiafikiria kwa kina maneno ya kuondoka kwa kaka yake Damas. Hapana, kaka aondoke, alijisemea Felista akiwa peke yake chumbani kwake. Alisaula nguo za shule na kuvaa za nyumbani, halafu akavuta simu yake na kumpigia Damas. Damas alipokea simu na kuanza kuzungumza naye, lakini Damas hakutaka kabisa kufafanua sababu za yeye kung'atuka nyumbani. Alisema akimaliza kupanga nguo zake Huko alipo atamtafuta na kuongea naye kwa kina. Felista alikubali la kukata simu. Damas baada ya kuondoka nyumbani kwao alipitiliza mpaka kwenye nyumba aishio baba yake. Alifika na kumjulia hali kisha akajitosa kwenye chumba kimojawapo. Alipanga nguo zake vizuri pamoja na viatu kwenye kabati kubwa la nguo lililokuwepo pembezoni mwa kitanda. Aliingia bafuni kuoga kisha akajongea mpaka sebuleni kujumuika chakula cha usiku na baba yake ambaye alirejeshwa baada ya kusindikizwa hospitali na kaka yake Jiru. Walianza kupiga stori na Damas alikusudia kuishi hapo akisaidiana na binti wa kazi kumuuguza baba yao. Jiru alimtoa hofu na kusisitiza vitu kadhaa. Damas alisikiliza na kutikisa kichwa ikiashiria kwamba alikuwa sambamba na kukubaliana na kaka yake. Huyo mkwe yuko wapi? Au mnataka niwe sijamuona kabisa ha? Au sijaiona sura yake? Aliuliza baba yao kwa sauti ya kukwaruza kidogo. Muda huo walikuwepo sebuleni wakijumuika pamoja mlo wao usiku. Bora umesema we mzee. Mimi nikimkumbusha Damas anasema namfuatilia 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 namfuatilia, simuoni. Jiru aliongeza. Yani mzee kila mtu anahimiza tu oa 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 oa. Sijui wanataka kumfanya nini mke wangu. Mimi nikiwa tayari mtamkuta huyo, yani mtamkuta huyo hapa. Wewe oa. Ukisikiliza sana maonyo maongofu ya mama yako utajikuta unageuza ndoa yako. Wewe oa. Ukisikiliza sana maonyo maongofu ya mama yako utajikuta unageuza ndoa yako kuwa ndoano. Tena ndoano ya kukubuchika hata wewe mwenyewe, aliongeza mzee huyo akikohoa kidogo. Damas alicheka kidogo halafu akadakia. Kubuchika ndio nini? Ndio kufanyaje mzee? Huzifahamu bucha Damas? Sikutundika nyama juu kama mbavu za ng'ombe buchani au maini. Mzee, usimpe sana maneno yako, bado mdogo huyo. Muda huu tumwache ajitafakari tu, aliongea Jiru. Haina mbaya, kesho namleta hapa, maana hata mimi tu naona nachelewa, aliongea Damas na wote wakacheka. Mzee hakucheka kutokana na afya yake dhoofu. Alitabasamu tu na kutikisa kichwa chake kwenda juu kama ishara kuunga mkono alichosema Damas. Jiru hakukaa sana, aliwasha gari yake na kuondoka. Damas na baba yake waliongea mengi sana. Mzee alitoa nasaha nyingi ambazo Damas alikuwa akizinyaka vyema na kuzihifadhi kwenye ubongo wake. Baadaye kidogo alisindikizwa kulala na Damas, akapiga stori kidogo na yule dada wa kazi, halafu akamwacha akitazama runinga. Yeye akajitosa chumbani kwake. Alipofika chumbani tu alimtafuta Esther na kumfahamisha vitu kadhaa simuni. Esther alifurahi kusikia Damas ameng'atuka kwao kwa ajili yake. Alijiapia kutoruhusu kumwacha mtu aliyeonyesha upendo mkubwa kiasi hicho upotee. Damas aligusia habari njema zilizosuuza mtima wa mpenzi wake. Alimtaka kuja kwa baba yake ili wapate baraka zote. Esther aliafiki na kuahidi nafasi hiyo ipo na kesho yake atafika, hakuna tatizo lolote. Baada ya simu kukatwa, Esther alianza kurukaruka kwa furaha chumbani kama alewehua akili yake. Janet aliamka na kuuliza kulikoni, isije kuwa mtu ametangazwa kuwa mshindi wa msikilizaji bora wa simulizi za Emotion Walls, kwani Esther alikuwa ni mwenye furaha sana. Alimfahamisha Janet siri ya yeye kuwa hivyo. Janet alimpongeza dada yake huku akitabasamu kwa sababu alifahamu sana jinsi dada yake alivyokuwa akiteseka dhidi ya Damas. Esther alipitia mengi sana mpaka hapo. Walitulia na kulala, lakini muda wote furaha ilikuwa ni kama imemzidia Esther. Alikuwa akijigeuza mara zote na kubiringika biringika kitandani mithili ya nyoka aliyemwagiwa mafuta ya taa. Kitendo cha Damas kuondoka nyumbani kwao hakikumghadhabisha sana mama yake, bali hata Felista hakupendezwa.
hata kidogo. Yeye na kaka yake huyo, ukitoa udugu wao, basi walikuwa ni kama marafiki, ambapo ushauri na stori nyingi alivipata kutoka kwa kaka yake. Kuondoka kwa Damas kulipunguza kitu na kuongeza upweke. Felista alizungumza na Damas, ambapo Damas alimwambia ameona ni muda sahihi wa yeye kukusanya kila kitu chake na kuondoka. Felista alibaki kushangaa tu, lakini aling'amua sababu yenyewe kuwa kuna kitu nyuma ya pazia. Felista alifahamu ya kuwa mama yao alikuwa akishinikiza wakati wote Damas amuoe Vivian, ili hali Damas alikuwa hataki. Alibaki kushangazwa tu na upupu wa mama yao. Asubuhi na mapema Damas alidamka na kujiweka sawa. Baba yake alihimiza aende dukani na si kulaza damu nyumbani, kwani yeye yupo chini ya uangalizi wa dada wa kazi, hivyo asihofu. Damas alikubali na Jiru alikuja kumchukua na kumpeleka kwenye duka lake lingine lililokuwepo pembezoni mwa mji. Huko Damas alikutana na vijana kadhaa ambapo alitambulishwa kama msimamizi mpya. Alianza kazi rasmi kwa kuwa ni kazi anayoifahamu ya muda mrefu. Haikumuwia vigumu sana. Aliteleza tu kama kambare kwenye tope. Alikuwa ni mzoefu haswa. Mchana alikuja Esther kuifahamu ofisi mpya mpenzi wake. Hawakukaa sana hapo. Damas alimkokota Esther mpaka nyumbani ili wakakutane na baba yake. Mzee alifurahi sana kwa upande wake kukutana na Esther na akamtaka maneno yake kadhaa ya baraka huku akiwatazama usoni kwa zamu. Walichekelea kwa furaha kisha akawatakia heri, kwani walionekana kupendana mno. Aliwatoa hofu endapo mama Damas atakuwa kigingi kinachokomesha, basi yeye ameshawapa baraka zote waunganishe mbavu zao na kuwa kitu kimoja. Waliondoka huku Esther akiwa na mawazo, kwani upande wa kwanza tayari, upande wa mama yake ndio alihofia. Hakuwa na uhakika endapo mama yake atasamehe na kuruhusu aolewe na Damas. Damas alimkumbatia na kumtoa hofu kuwa angoje, kwani zile ni hasira tu. Zikipoa mama atakuwa mpole na ataruhusu kila kitu. Esther akachanua tabasamu mwanana na kuyaamini maneno hayo. Jioni ya siku mpya, Felista alikuja na jambo lake. Aliketi kitako na mama yake ili ampashe habari. Mama alikuwa roho juujuu akidhani ni jambo la shari. Mama, nataka kwenda kwa baba. Baba yako mkorofi huyu au? Ndiyo mama. Miezi miwili tu naitaka. Feli mwanangu, kaka yako Damas ameondoka na wewe tena unataka kuniacha. Kwa nini? Au amekushauri uondoke? Aliongea mama huyo akiwa hana raha kabisa. Bado nafsi yake ilikuwa ikimsuta vilivyo. Hapana mama, hajanishauri kitu. Ni baba mwenyewe tu ameniuliza, nikakubali. Halafu mama, unahofia nini? Si nitarudi jamani? Sawa, kwa kuwa umekubali nenda tu binti yangu mzuri. Mama huyo alijikuta akishindwa kumzuia, akili yake ikimkumbusha kuwa huenda Damas ndiye amemshauri ang'atuke. Mama akajikuta akimruhusu Felista afanye maamuzi yake, si kulazimisha kama ilivyokuwa kwa Damas. Wasaa ulifika kwa mama huyo kuogopa kukimbiwa na watoto wote na kubaki mpweke na binti wa kazi. Alijifanya kutompangia Felista ili asijiondoka jumla jumla. Hakujua kama tayari alikuwa ameshachelewa. Kumbe Felista aliondoka nyumbani hapo na kwenda kwa baba yake ambaye alikuwa na familia yake sehemu nyingine. Bahati nzuri, watoto wa baba yake rika lake aliwakuta na walimpokea vizuri. Felista alifanya utundu. Haikuwa kweli kabisa. Alitaka tu kumkimbia mama yake jumla jumla. Ni yeye ndiye alitaka kuwa mbali na mama yake baada ya kushuhudia alichofanyiwa Damas kaka yake. Siku kadhaa mbele tayari Damas alikuwa ameshazoea kuwahi zake dukani, anakamilisha hesabu zake zote, na vile alifahamu vizuri kuendesha duka, basi hakuna kilichoharibika. Felista alimfahamisha Damas kuhusu uhitaji wa kuonana. Damas alibaki kinywa wazi kusikia habari za Felista kuhamia kwa baba yake. Alikubali na kumwelekeza Felista mpaka dukani ili afike. Kweli Felista alifurahi sana na kwenda pale ilipofika siku ya Jumamosi.
Siku hiyo hiyo pia Esther alikutana na Damas, hivyo Felisa akapata nafasi aliyokuwa akililia siku nyingi sana kuhitaji kufahamiana na Esther tangu siku ya kwanza alipokutana naye. Maongezi baina yao yalifana kweli. Damas akasuswa sasa, Felisa akahamishia maongezi kwa Esther. Esther hakuwa mchoyo wa kupiga soga. Alijumuika naye mpaka wakajikuta kama wao ndio walipanga kuja kuongea. Baada ya Esther kung'amua vingi kwa Felisa, alimdokeza machache kuhusu Janet ambaye kidato walikuwa kimoja. Basi Felisa akaomba kukutanishwa naye ufahamiane zaidi, yani ufahamiane na Janet. Felisa aliondoka na kuwacha wawili hao wakiendelea kusuka mipango yao ya kuoana. Kwa kipindi hiki matumaini ya kufanikisha yalianza kuonyesha nuru machoni pao. Mbuyu mmoja ambao ni mama Damas kipingamizi kabisa walikuwa wameshauangusha. Sasa alisalia mama Esther pasua kichwa kushawishika. Siku kadhaa zilizofuata Felisa na Janet walikutanishwa kama alivyoahidi Esther. Tofauti na ilivyotarajiwa, na urafiki ukaanza hapo hapo. Ujanja ujanja mwingi kwa kila mmoja pamoja na stori nyingi za kufanana ziliwafanya kuivana ndani ya muda mfupi tu. Siku zilivyozidi kusogea ndivyo urafiki wao ukazidi kukua kwa kasi. Ilifika hatua mpaka wakawa wanatembeleana majumbani kwao. Mama Janet hakuwa na shida na alifurahishwa na urafiki huo, kwani ulionyesha kuwa na mengi mazuri ndani yao. Haukuwa urafiki wa makundi maongofu yanayopotosha tabia na matendo mema. Walivyokuwa korofi wakajikuta wao ndio wanataka sana Esther na Damas waoane, ili hali wahusika wametulia tu. Wao ilikuwa ni kuwachapa maswali kila dakika, yaani walihisi wanachelewa tu. Walifahamu vyema sababu za wapendwa wao kutokamilisha jambo lao. Ilikuwa ni kuwapa maneno ya motisha ili wasifadhaike. Esther alikuwa akibaki hoi kwa kicheko pindi akisikia nasaha na maneno ya mdogo wake Janeti, hususan akianza kugusia ndoa. Wiki chache baadaye Janeti na Felisa walifanya mitihani yao ya mwisho ya kidato cha 4 na kuanza maisha huru. Janeti alimweleza shoga yake mipango ijayo kielimu na Felisa alifanya hivyo. Wakajikuta kama wanaelekea upande mmoja. Rasmi walihitimu na kurudi nyumbani. Pamoja na kwamba Felisa aliahidi kwa mama yake kwamba hatokaa sana kwa baba yake, lakini alijikuta miezi miwili aliyoisema ikijongeza tu. Habari za kurudi wala kukanyaga mguu wake nyumbani kwa mama yake hakutaka zikite kichwani mwake. Kufanya hivyo kulimnyima raha kabisa mama Damas. Pamoja na mama Damas kumpinga vikali, aliendelea kumpigia simu mara kwa mara Felisa arudi nyumbani ili kale kasherehe kakumaliza kidato cha 4 wakafanyia nyumbani kwao, ukiachana na ya wote shuleni. Lakini Felisa alikubali simuni tu, ila vitendo kutekeleza ikawa sufuri. Upweke wa wasiokuwa na wana au wazee ambao watoto wameshaondoka na kuanza kujitegemea ukaanza kumtafuna mama huyo ndani kwa ndani. Wanaye wote kuondoka, miondoko isiyokuwa ya heri kulimtaabisha na furushi la mawazo kasi likawa kichwani kwake. Mama alianza kupata fadhaiko kutokana na kutowaona karibu yake watoto wake kama vile hawakuwa uzao wa tumbo lake. Kutazamana na binti wa kazi pekee kwenye jumba lake kulimfanya awe mnyonge, kwani nafasi ambayo Felisa aliondoka haikuzibika tena. Mbaya funga kazi ni kuwa hata mama Vivian hakuwa na habari naye tena. Angeweza vipi kumsogelea mtu ambaye alikuwa akilazimisha Vivian wake aolewe kwa Damas? Mama Vivian aliona haina haja ya kulazimisha upendo kwa watoto ili hali wanaweza kuupata mahali sahihi. Alimwacha huru binti yake, lakini kwenye kunyanyua mibaba yenye umri sawa na baba yake alimkataza vikali. Wahenga watundu sana waliposema mtaka vyote kwa pupa huambulia patupu, yani hukosa vyote na kuvikosa vyote, yani hawakukosea kabisa. Hivi ndivyo Mama Damas aliyetaka ndoa ya kijana wake na mtu aliyeona afaa, pamoja na kuvuna ukaribu mkubwa kwa shoga yake. Mwisho Akajikuta anakimbiwa na kijana wake pamoja na Vivian pia. Endapo angetuliza akili yake na kutumia busara, ingefaa sana kuliko kulivalia njuga jambo ambalo yeye alikuwa kisehemu tu. Pilipili sio ila ya kuwashia nini, heri utulize tu mchonyoto. Na ndio maana hata Diamond aliimba kwenye ule wimbo ambao alishirikishwa na mwanadada Akothee, pilipili ya washia nini, siri siri yetu na mimi, wawili wili hivyo na nini, binadamu bwana. Hayo ni maneno ya wahenga, sio ya Diamond tu, na yanakuwa mfano katika simulizi hii. Kwa kuwa Mama Damas na Mama Vivian walikuwa hawaivani sasa, Vivian baada ya kumaliza elimu ya chuo hakuchelewa, aliolewa punde tu aliporudi Morogoro. Mama Damas hakushirikishwa lolote, alipata tu taarifa tu kwa midomo ambayo ilikuwa ni ya wanoko, yaani wambea. Roho ilimuuma sana kuona kulazimisha kwake kumefanya Damas kukimbia pamoja na Felisa, halafu Vivian alikuwa kimpamba kwa Damas tayari alishawekwa ndani na mwanamume wengine. Alikubali tu kuwa amekanyaga na kuangukia pua. Kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo upweke ukazidi kumtafuna mama huyo. Unene wake ulianza kupungua, nguo zilizokuwa zinambana zikaanza kupwaya vile vile, zilizokuwa kubwa ndio ziligeuka kuwa magunia makubwa kabisa. Hakuwa na furaha tena, licha ya kuwa na fedha zake zote za kutosha, jumba zuri pamoja na gari ya kifahari. Upendo na maneno ya wanaye alikosa, na ndivyo vilivyonyima raha kabisa. Kila alipoitazama gari aliyomnunulia Damas kama zawadi, lakini Damas aliikataa, basi ndio maumivu yalizidi kutesa moyo wake. Jumba lote alikuwa ni yeye na dada wa kazi, hakuwa na raha tena. Alimpigia simu baba yake Felisa na kuomba amruhusu Felisa aje hata kumsalimia tu, lakini mwanaume huyo akasema hana shida juu ya hilo, ni Felisa ndio kuelezwa hayo, Felisa ndiye mwenye uamuzi wa hilo. Mama akahadithia kwa kuwa amekuwa akifanya hivyo mara nyingi, lakini Felisa amekuwa na sababu zisizokuwa na kichwa wala miguu. Anaahidi kwenda, lakini siku zinakatika pasikuonekana hata unyayo wala kisogo. Bwana huyo akamtoa wasiwasi na kusema anakwenda kuzungumza na Felisa kujua ni kipi kinamtatiza Felisa. Akiwa na simu yake nje, alimwona baba yake anakuja alipo, naye akasimama wima. Alipomfikia Felisa aliachia salamu kwa heshima na kusikiliza, kwani macho na mdomo wa mzee vilionyesha dhahiri kabisa kuna jambo muhimu anataka kumwambia. Mama yako ameniambia unampiga chenga kila akikwambia uende kumsalimia, kwani kuna tatizo? Aliuliza baba yake kwa sauti ya upole, huku akiuliza kwa tabasamu hafifu. Hapana baba, sijapata nafasi tu, ila nitakwenda. Oh, sawa. Mpaka sasa baada ya kumaliza elimu, hebu acha kumsusia mamako kiasi hicho. Ameanza kunishutumu mimi kwamba nakuzuia. Ongea naye simuni, halafu uende. Aliongea baba huyo na kuondoka zake. Felisa alichukua simu yake na kumpigia mama yake ili kumaliza utata. Mama alifurahi kuona jina la binti yake wa pekee ndilo lililojitokeza kwenye kioo. Alipokea na kusogeza simu sikioni. Felisa alisalimia kwa adabu kama siku zote, na mama aliitikia akiwa amefurahi. Utakuja lini? Utakuja lini kunisalimia? Ndio unisusie hivyo kama tumegombana? Alibembeleza mama huyo. Hata muda huu nakuja mama. Upo wapi kwani? Nipo nyumbani tu leo. Karibu sana mwanangu, nitafurahi kukuona. Sawa mama, nakuja. Simu ilikatika na Felisa akajikusanya na kuondoka kuanza safari mpaka kwa mama yake. Alifika na kubisha hodi na mlango haukuchelewa kufunguliwa. Hakuamini kama ni mama yake ndiye alikuwa pale uwanjani akimngojea yeye tu. Mama alimkumbatia kwa furaha huku akiongea maneno ambayo yalionyesha dhahiri kabisa ni jinsi gani alikuwa amemkumbuka. Felisa alikuwa kawaida tu, hakuonyesha uchangamfu sana usoni mwake. Kiufupi alipoa sana.
Waliingia ndani na kutulia sebuleni ambapo vinywaji viliendelea kupooza makoo yao wakati wakisubiri dada wa kazi akorofishe jikoni chakula pendwa cha Felisa. Pole sana mwanangu, najua unanichukia kwa kile kilichotokea dhidi ya kaka yako, lakini naomba mnisamehe. Alianza kuongea mama huyo huku mkono wake mmoja ukiparaza kichwani mwa Felisa. Felisa ni kama hakusikia vizuri, akajivuta vizuri na kumtazama mama yake. Mama, mimi sikuchukii, ila naogopa kwamba anaweza kunikuta mimi pia. Hapana, na waahidini hayatokei tena. Najua unawasiliana vizuri na kaka yako. Niombee msamaha arudi nyumbani. Sitaki tuwe maadui ili hali sisi ni familia moja. Unasema kweli mama? Aliropoka Felisa huku akiwa na furaha mno. Bado alikuwa haamini kama ni kweli mama yao amebadilika kiasi kile. Kaka D huwa anaongea naye, hana shida tena. Alishakusamehe tangu siku ile ile, ila kurudi ndio sijui kama anaweza kukubali. Mwambie anisamehe sana, nataka nikutane naye, lakini anisamehe mimi. Aliendelea kujishusha mama huyo bila kuogopa. Hiyo ndio ilikuwa pona pona yake kurudisha familia yake. Jioni tu namleta hapa. Chakula kililetwa mezani na wote watatu wakajumuika. Stori nyingi ziliendelea mpaka muda ambao Felisa aliondoka na kuahidi kurudi kwa Damas kibindoni jioni. Damas alipigiwa simu kufahamishwa habari hizo, lakini wala ndio kwanza hakutaka kuzisikiliza kabisa. Felisa alivyokuwa king'ang'anizi hakuacha kuongea. Ni hivi, acha basi, yani ungejua jinsi gani bi mkubwa alivyoniwekea mlima kwa mama Esa, usingekuwa unamtetea kabisa. Ni mama yangu, lakini kwenda kuharibu kule alikosea sana. Yani alienda kuchafua hali ya hewa kabisa. Nishamsamehe kitambo sana, lakini sitaki unisogelee kabisa. Yani sitaki atazidi kumomonyoa hata furaha yangu ambayo imebakia. Aliongea Damas kwa hisia za maumivu sana. Kaka D, nafahamu eti we fanya tu uje uongee naye, amekonda kwa mawazo siku hizi, aliongea Felisa. Haya, sawa, nitakuja leo jioni. Basi msikilizaji, jioni haikuchelewa kufika. Damas alikwenda nyumbani kwao kwa mara ya kwanza tangu aondoke ile siku, tena kwa hiari yake. Alipokelewa kwa shamra shamra kabambe na mama yake. Damas hakuamini kama mama yake alikuwa kabadilika kiasi hicho. Felisa alijitosa jikoni kuendelea kupiga umbea na dada wa kazi. Sebuleni Damas na mama wakabaki kuzungumza yao. Mama aliomba msamaha sana na Damas alimzuia kwa kusema, usiongee tena mama, mimi nishakusamehe tangu siku nyingi sana. Nahangaika tu kujitafuta mama. Pole sana mwanangu. Unaishi wapi siku hizi? Hilo sitokuambia, lakini usijali mama. Ninaishi kwa furaha sana siku hizi. Nipo Moro hapa hapa, sijasafiri hata mkoa mwingine. Kuhusu mchumba wako, mnaoana lini? Maana mimi ndiye niliwachelewesha mwanangu. Mchumba yupi tena? Wewe si ulimkataa mama? Hata mimi sijui, maana ulishaharibu kwa kuwarushia pesa na maneno ya ajabu. Hata kama ungekuwa ni wewe, unaweza kumpatia mke kijana wako ambaye mama yake amekufanyia hivyo? Aliuliza Damas huku macho yake yakikodoa kwenda alipoketi mama yake akingojea jawabu. Mama Damas aliona aibu kiasi, akatazama kando kidogo huku akitikisa kichwa chake kukataa swali lake. Roho yake ilikuwa ikimsuta kwa jambo alilolifanya kwa familia ya akina Esther. Ama kweli majuto huja baada ya kila kitu kuharibika. Mama aliinua uso wake na kumwangalia Damas. Nipe muda, nitarekebisha palipoanguka. Mama yake alijua hapo ndio furaha ya Damas, hivyo anatakiwa kufanya kitu ili Damas ampatie tonoso la moyo wake. Sawa mama, ngoja mimi niwakimbie. Giza hilo. Sawa mama, ngoja mimi niwakimbie. Giza hilo. Damas aliaga huku akienda nje. Ni kawaida yake kufanya hivyo, hawezi kuaga huku amekaa chini, kwani ni vigumu kuondoka. Ukiaga ukiwa umekaa, maongezi yananoga na mnajikuta mnamaliza masaa kadhaa bado mkiongea wakati tayari ulishaaga.
Mama huyo alibaki akiwa na furaha sana. Akili yake ilichangamka haswa, na Felista alipokuja sebuleni aling'amua hilo. Siku hiyo aliamua kulala nyumbani hapo hapo. Damas akiwa njiani alikuwa akijiuliza maswali kibao tu juu ya kubadilika ghafla kwa mama yake. Akahisi huenda kuna jambo la kufunza lilimkuta sio bure. Ilikuwa ni kweli Mama Damas alinyanyasika na upweke, fadhaa moyoni mwake, na njia pekee ilikuwa ni kurudi kuyamaliza, kwani watu wazima hawanuniani, wanayamaliza na kurudisha furaha na amani. Mtu mzima anayesusa na kununia watu wake akumbuke kwamba hana siku nyingi za kuishi, hivyo yampasa afikirie kununa kwake. Vitoto ndio vinanuna, tena watoto wenyewe wananuna na kusahau. Wewe ni nani mtu mzima ujinunishe kutu nzima? Kesho yake asubuhi, baada ya kijua kitamu kutoka vizuri kabisa, Felista akiwa anaendelea kujivuta akitafuta marefu ya shuka lake kitandani ili ajifunike vizuri, simu yake ilianza kuita. Janeti ndiye alikuwa anampigia. Waliongea machache kisha simu ikakatwa. Felista alidamka haraka na kuingia bafuni. Aliswaki na kuoga kisha akavalia nguo safi. Aliaga kwa mama yake ili aondoke. Wapi unakwenda? Unaenda wapi? Alihoji mama huyo akiwa kwenye mshangao. Rafiki yangu anaumwa, nataka nikamuone mara moja. Ikiwezekana nimpeleke hospitali kabisa, alijibu Felista. Basi sawa, mpe pole zake. Felista aliitikia kwa kutikisa kichwa, halafu akanyanyuka na kunyanyua simu yake na kuondoka. Safari ilikuwa ni kwenda nyumbani kwa kina Janet. Alifika na kukaribishwa na mama Esther aliyekuwa akiendelea na usafi wa vyombo. Alimsalimia mama huyo na vile walizoeana, akajikuta ameanza kumsaidia kusuza vyombo. Jamani mama, si Jeni angenisaidia tu jamani. Mama, mimi ndio nimeamua kukusaidia na nimeamua kumsaidia yeye. Jana alichoka kweli kazini walipokuwa na dada yake. Yupo ndani huko. Hebu niache nivisuze tu mimi. Felista hakukubali, aliving'ang'ania hadi mama huyo akamwachia. Mama aliingia ndani na kumuita Janet aje nje kwa rafiki yake. Janet alivyotoka nje akiwa anakimbia alimkuta shoga yake anasuza vyombo. Yaani wewe, mama kasema anasaidia halafu wewe unahangaika hivyo. Hebu sogea hapa, aliongea Felista na wakajikuta wamekumbatiana kwa furaha. Kisha wakaendelea kuosha vyombo kwa pamoja. Waliongea mengi sana wakiwa pale pale nje. Esther hakuwepo, alikuwa zake mashineni anaendelea kula vumbi la mpunga wa kupeperusha. Baada ya saa moja, Mama Damas alijikusanya vizuri na kuondoka nyumbani kwake. Safari ikaiva. Alifika mashineni kwa mara nyingine tena, na baada ya kuteremka nje ya gari, yule mama aliyemuuzia mchele siku ile akamfuata tena. Wengine wakawakodolea macho ya wivu na kusonya kimoyomoyo. Yule naye Esther hakuna kitu, ndio kwanza aliendelea kupeperusha mpunga huku mwili wake ukioga vumbi tupu. Sauti za mpunga zilimnyima nafasi ya kusikia umbea wa kina mama waliokuwa wameketi jirani. Mama Damas aliuliza nyumbani kwa kina mama Esther. Yule mama akamweleza vizuri kabisa. Mama Damas alianza kuzipiga hatua kuelekea huko. Dakika kadhaa zilitosha kufika nyumba iliyokuwa haina uzio. Alipoiona tu akasema ni penyewe, kwani hata uchovu wa jengo ulisadifu uhalisia. Mama Damas alipiga hatua zake za hofu huku wasiwasi ukiongezeka. Mapigo ya moyo wake hayavumiliki. Hakuvumilia kabisa. Yaliongeza kasi na kufanya kijasho chembamba kitengeneze chemchem maeneo kadhaa ya mwili wa mama huyo. Uso kwa uso, macho ya Mama Esther na Mama Damas uwanjani kwenye nyumba ya Mama Esther. Mama Esther aliduaa kumwona mama huyo na akafunga vizuri nguo yake kiunoni ili kujiweka vizuri, kwani anamkumbuka vizuri mama huyo, Mama Damas. Alidhani amekuja kuleta timbwili lingine na wakati huu hakutaka kubaki mnyonge. Alikuwa tayari hata kuvunjiana heshima, lakini si kudhalilishwa tena. Muda huo Janet na Felista walikuwa ndani wakipiga stori zao za umbea. Hawakuwa na habari kabisa kama nje kuna kivumbi.
Mama zao walikuwa wakitazamana mithili ya majogoo yanayotazamana kwa hasira, shingo juu juu yakitaka kupimana nguvu kwa kudonoana. Umekuja tena? Hukomi we mwanamke? Alihoji Mama Esther bila kuogopa. Hapana, sijajia hayo. Nimekuja kwa heri tu tumalize tofauti zetu. Sisi ni watu wazima. Mama Damas akaanza kujishaua na kujishusha pale. Tumekuwa lini? Kwani wakati wote ule unatuvua nguo barabarani tulikuwa ni watoto wadogo? Ondoka nyumbani kwangu kabla sijakubadilikia hapa. Humjui Mama Owen wewe eh? Nini eh? Nimesema sitaki kukuona. Ondoka na pesa zako si ulishapewa, au unataka nini kingine? Alifoka Mama Esther kwa jazba huku akimkata macho makali Mama Damas. Mdomo wake ulinuna, sura ikakunja ndita kama aliyekabwa na andazi kavu la Bakhresa. Mama Damas hakuwa na la kufanya, aligeuza shingo yake tayari akaanza kuzipiga hatua kuondoka. Ndani, Janet na Felisa waliposikia sauti ya Mama Esther kufoka nje, walitulia kimya na kusikiliza kidogo, lakini bado kimohemohe cha kujua ni nani aliyefurushwa hakikuwa kauka. Wakatupa macho yao madadisi nje, na ndipo Felisa alimshuhudia mama yake akiwa mnyonge. Anamtazama Mama Esther kwa jicho la huruma na majuto tele. Akamfahamisha shoga yake Janeti. Wakatoka nje ili wamzuie Mama Esther kumfukuza. Walikuta tayari anaondoka, wakabaki kushangaa tu. Hatua zake fupi fupi zilimkokota Mama Damas taratibu mpaka jirani na kona na kujitosa uchochoroni. Kabla hajakunja kona hiyo, mbele yake macho ya mama huyo alikutana na Esther aliyekuwa kachafuka nguo zote kwa kivumbi cha mpunga. Ilionyesha ndio muda wake kurudi nyumbani. Esther alisimama bila hiana, akasalimia kwa heshima na adabu zote, halafu akasimama kando na kutupa macho yake mlangoni nje ya nyumbani kwao. Alimuona mama yake akiwa makini kuwatazama vizuri waliposimama. Mama, ya nini unaondoka kinyonge hivyo? Alihoji Esther baada ya kugundua sura ya mama huyo ilikosa tabasamu. Haikuwa na raha hata kidogo. Hakuna ninachoweza kusema hapa, lakini nitanguliza msamaha wangu kwenu na mama yako. Siwezi ku... Kabla hajamaliza kauli yake, Esther alimvuta kwenye kona ambako mama yake hakuwaona tena. Usiseme hivyo mama, nilishakusamehe tangu siku ile ile. Esther alimzuia kujitetea. Hakupenda kuona mtu mzima au mama wa makamo makubwa kabisa anaanza kujiliza mbele yake. Yeye ni mtoto mdogo sana. Mama Damas alivuta pumzi ndefu alafu akaziachia nje. Nashukuru sana. Nisaidie kuniombea msamaha kwa mama yako. Sitaki kuchelewesha ndoa yenu wewe na Damas. Sijaelewa ndoa gani tena? Si mlipanga kuoana? Yaani Damas alishaondoka nyumbani. Hata mdogo wake vile vile amemfuata. Na hisi Damas atanisamehe akisikia mama yako ameruhusu. Mimi mnaweza kunikataa tu sababu ni chanzo, lakini tafadhali mpokeni Damas tu, itatosha. Aliongea Mama Damas huku macho yake akilengalenga machozi. Yalikuwa amefika hatua ya endapo akiminya kope tu hata mara moja, basi matone yataanza kuporomoka. Usijali mama, mimi na Damas hatupo pamoja tena. Nilijitafakari na kuamua kukuachia Damas wako akiwa huru. Ukitaka jambo lingine tofauti na hilo sawa, lakini la Damas nashukuru sana. Aliongea Esther kwa sauti ya sura ya kumaanisha uzito wa asemayo. Hakuonyesha masihara kabisa kwenye uso wake uliopauka kwa vumbi kiasi. Alipoongea hayo, aliondoka bila kusubiri mama huyo ajitetee kitu chochote. Alitaka naye aonje maumivu yanavyokuwa pale unapokataliwa kitu unachokipenda au kukihitaji mno. Mama Damas alibaki amesimama kama sanamu, akikosa cha kufanya. Machozi kwenye macho yake tayari yalishakosa uwezo wa kuhimili, yalianza kutiririka kupita mashavuni. Alichukua kitambaa na kujifuta.
Esther alikuwa mwenye furaha kubwa moyoni. Alianza kukumbuka namna Mama Damas alivyokuwa anambembeleza kwa maneno na uso kutia huruma, lakini yeye ndio kwanza alibadili maongezi. Esther alinyosha mpaka alipomkuta mama yake amesimama akimtazama yeye. Mama aliuliza sababu za yeye kumvuta Mama Damas uchochoroni, na Esther akajitetea kuwa Mama Damas alianza kujiliza, ndio sababu alimvuta kando na kumwambia asije kukanyaga tena nyumbani kwao, kwani hakuna aliyepo tayari kumpokea na hana uhusiano na mtoto wake Damas. Mama Esther ilimbidi akubali tu hivyo hivyo. Aliachana saa zake na kujitosa ndani. Esther aliungana na Janet pamoja na Felisa, waliongea machache kisha akaingia kuoga. Felisa hakuwa na raha kabisa, kwani kushuhudia mama yake akifukuzwa ndani ya nyumba hiyo kulidhihirisha kabisa ya kwamba hakuna atakayempokea Damas tena. Esther aling'amua hilo, lakini alibaki kimya. Tukielekea upande wa Damas, Damas hakutaka kusalia kimya. Alijinyanyua kinyonge na kwenda nyumbani kwa akina Esther jioni ya siku hiyo. Lengo lake lilikuwa ni kuomba msamaha na kupata kibali cha kumwona Esther toka kwa mama yake. Esther alikuwepo na ndiye alimkaribisha na kuwakutanisha sebuleni, halafu akawaacha wazungumze. Mama Esther hakuonyesha kupenda chochote baada ya kumshuhudia Damas akiwa nyumbani kwake. Damas alijitetea kidogo akidai makosa ya Mama Damas yasiwakosanishe na kufanya maamuzi magumu ya kuukatili moyo wa Esther. Damas alienda mbali zaidi na kusema mama yake hatohusishwa kwenye mambo ya Damas, kwani alikosa busara na hekima dhidi yao. Maongezi hayakufana, kwani Mama Esther alishikilia pale pale na kuzidi kukaza uzi na kuweka ugumu kwenye jambo lao. Damas hakufokewa siku hiyo wala kurushiwa maneno makali, ila aliambiwa aondoke. Angalau matumaini yakaanza kumjia. Baada ya Damas kuondoka, Esther alimtaka mama yake kuongea naye kitu. Mama alikubali kumsikiliza bila shida. Mama, kwa nini unazidi kunikataza kuolewa na Damas? Kwa hiyo hilo ndio limetuweka hapa, si ndio? Ndiyo mama. Damas kama Damas hakufanya kosa lolote. Kwani kakufanyia kosa gani mama? Mbona unamtesa hivyo? Lakini leo umejizira, sio? Naona umeanza kuongea unavyojisikia. Hapana mama, nikwambie tu ukweli. Damas amenipeleka kunitambulisha kwa baba yake. Halafu nimepokelewa kwa mikono miwili kabisa na sikuonyeshi tofauti yoyote. Damas siku hizi hakai kwa mama yake kabisa, alishaondoka siku nyingi. Maneno hayo yalikita vyema mpaka ndani kabisa ya ufahamu wa Mama Esther. Aliyaelewa na aliona kama ni kweli, kwa maana kuendelea kukataa ilionyesha na yeye amekuwa na tabia za Mama Damas wakati akimfukuza Esther. Kwa hiyo unatakaje? Mama, kama hutaki kumsamehe Mama Damas, basi mruhusu Damas anioe, uone kama ipo siku nitarudi na jilaza hapa. Aliongea Esther kwa kujiamini mno mpaka mama yake akamshangaa. Nilijua tu siku nyingi, aliongea Mama Esther. Ulijua nini mama? Tangu ulipopata furaha kipindi kile nilijua tu mmerudiana na Damas. Mama jamani, kumbe unajua, halafu ukabaki kimya. Mama, kumbe msiri hivyo eh? Aliongea Esther huku viganja vyake vikifunika mdomo. Kesho aje tu huyo Damas, sitaki kufanya kama mama yake. Mimi nilitangulia kuliona jua na nitafanya kama alivyofanya baba yake. Kwa kuwa baba yake anakufahamu, basi nitawapa baraka zangu wanangu. Basi Esther ni kama hakusikia vizuri maneno hayo yaliyotoka kwa mama yake. Alimkimbilia mama yake na kumkumbatia kisha akashukuru sana. Wakati wakiendelea kufanya hivyo, aliingia sebuleni Janet aliyekuwa amefurahi kupita kiasi. Nilijua tunasikiliza na ulivyokuwa mbea wewe kama Shiladu. Nimekushinda wewe mtoto. Halafu Alafu mama, kama hujui mdogo wake Damas ndiye huyu hapa. Kila muda tunasaidiana mengi hapa. Ni huyu Felista, ni mdogo wake Damas. Janeti akaongeza. We nyie watoto, mmeanza kusuka na undugu kabisa. Makubwa. Mama Esa alipiganisha viganja vyake huku wanaye wakiwa hoi taban, mbavu hawana kwa cheko. Taarifa ya Damas kusamehewa ilimfanya Esa kulipukwa kwa furaha sana siku hiyo. Alimfahamisha Damas na kumwambia kesho yake aje wamalize tofauti zao. Damas alirukaruka kama chizi vile mpaka baba yake akauliza kulikoni kwa hiyo furaha. Damas hakuficha kitu. Alimpasha habari kila kitu mzee huyo. Baba alifurahi na kusema hayo ndio mambo sasa, na akamtakia kila laheri kijana wake, kwani alivumilia mengi na mpenzi wake mpaka kufika hapo haikuwa rahisi hata kidogo. Ilikuwa sawa na kukatisha msitu kwenye simba wakali, tena usiku wa manane bila ya silaha. Hiyo ni kama dangerous in the dark jungle. Usiku huo ulikuwa ni usiku wa furaha, usiku wa raha tele. Maongezi matamu yalishika hatamu kati ya wapendanao. Damas alitamani pakuche haraka ili akasawazishe mambo ukweni. Taarifa hizo akamjulisha Felista. Kumbe tayari Felista alishapewa ubuyu muda mrefu na shoga yake Janet, hadi Damas akabaki kwa shangaa tu. Jiru vile vile alifahamishwa na kuahidi kuwasaidia kukamilisha kwa haraka mambo madogo madogo. Mama Damas pia alijulishwa hilo na moyo wake ukatulia. Sasa alifurahi na kuona adhabu ambayo aliyokuwa akiitumikia muda sio mrefu ingekwenda kumalizika. Makunyanzi aliyoanza kupata yalianza kuondoka. Kesho yake Damas alifika nyumbani kwa akina Esa na kumaliza tofauti zao. Mama Esa alimpokea kwa furaha sana. Damas aliomba msamaha kwa makosa kadhaa ya mama yake, na mama Esa alijibu kuwa kasamehe bila kinyongo, na mama huyo aliomba msamaha kwa siku ile alipomfurusha Damas nyumbani kwake. Damas alimtoa hofu kuwa alishamsamehe kitambo na alishasahau jambo hilo, huku akisindikiza na maneno ya mtu mzima hakosei. Damas alikwenda kwa mama yake na kumfahamisha habari njema kabisa. Mama alifurahi na kuwaombea baraka tele wafanikishe jambo lao. Mama huyo aliomba msamaha kwa Jiru na kusema hataki waendelee kuishi kama maadui. Muda anaongea hayo, Jiru na Felista wakaingia na gari na kuzidi kupamba furaha ndani ya jengo hilo. Misosi pendwa ikatapakaa mezani kama sehemu ya kusameheana, lakini Jiru alikataa kusema amemsamehe mama yake. Mimi nahitaji jambo moja tu kutoka kwa mama. Tuambie mambo uliyomfanyia mzee bila kuficha hata mmoja, halafu kama upo tayari kumsamehe ndipo nitakwambia kama nimekusamehe au la, aliongea Jiru kwa kusisitiza zaidi. Sawa, sikilizeni nyote, siwezi nikawaficha. Alianza kutiririsha madudu yote bila kuogopa, kwani ukitenda mabaya na kuyafukia ukiwa peke yako, basi huna budi kuvumilia fedheha utakazopata wakati wa kuyafukua mbele ya hadhara. Hakutaka kuwapoteza tena wanaye. Aliwaambia kila kitu kuanzia wakati anafilisi mali za baba yao mpaka alivyokuja kukataa kumsaidia pindi wanaodai walipokuja kufuata chao. Aliweka kituo hapo huku kila mtu akiwa haamini kama ni kweli mama yao mpole nje ndiye aliyefanya yote hayo kwa roho ya ukatili ndani yake. Ama kweli moyo wa mtu ni kichaka. Anayeonekana mwema nje, ndani ni simba mla watu, halafu anayeonekana ana roho mbaya, mwisho wa siku ndiye anayesaidia wengine na kufanya mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Mengine hata Jiru hakuwa akiyafahamu, ila siku hiyo yaliwekwa hadharani. Kumbe mtu akiomba msamaha, basi wewe unayemnyima ndiye unakosa uungwana na kuleta roho mbaya, kwa maana hata wewe kuna wakati unakuwa mkosaji. Watoto walimsamehe bila kinyongo, na ndipo Jiru akatamka rasmi kuwa mama yake ameupata msamaha wake na anapenda waishi kwa upendo kama awali, Kwani sio vyema kugeuziana visogo kama hawajuani vile. Jiru aliondoka na kwenda kwake. Kesho yake asubuhi mama yao alitekenya gari yake ikakohoa na walikamata safari kwenda kwa baba yao. Ndani ya gari walikuwepo Damas, Felisa pamoja na mama yao aliyekamatia usukani. Damas alimpatia maelekezo mpaka nyumbani kwa baba yao. Mzee aliletwa sebuleni akiwa kadhoofu kupitiliza. Kumtazama tu ungejua kabakiza siku chache tu za kupokwa roho yake na Israeli mdono wa roho. Vilio vya kuomba msamaha alivitoa mama huyo huku akiwa kapiga magoti kwa mumewe, lakini ndio kwanza mzee huyo alikuwa kitabasamu tu.
Mimi furaha yangu ni kuona Damas amempata anayempenda,
aliongea kwa taabu sana mzee huyo. Alikohoa mfululizo huku machozi yakimtoka. Kikohozi hakikukauka, alikohoa ikabidi wampeleke hospitali kusaidiwa. Taarifa za kuvunja moyo baadaye ndio zilifuata, kwani tayari mzee huyo alipokwa roho yake na alikuwa tayari ametangulia mbele za haki akiwa ni mwenye furaha. Vilio na simanzi vikatawala na taratibu za mazishi zikaanza kutayarishwa. Familia hiyo iligubikwa na simanzi, kwani kipindi cha mapito yote mpendwa wao alikuwa akiteseka sana, na baada ya furaha kutaradadi ndiyo akatoweka. Ilimuuma kila mmoja. Walitamani wajumuike naye katika furaha. Wao pamoja na familia ya Mama Esther walishiriki kikamilifu kumwaga mzee hodari, mzee shupavu, mtu ambaye matunda ya jitihada zake walikuwa wakiyafurahia pia. Bahati nzuri hayakuwa matunda yenye sumu, bali yalikuwa ni matunda halali ya kuyala. Basi msikilizaji, siku zilisogea. Esther na Damas walipokea baraka zote toka pande zote mbili. Hakukuwa na cha kuwazuia tena. Walifunga ndoa ya kanisani kabisa. Walitaka kutanguliza ulinzi na baraka za Mungu ndani ya familia ambavyo walitarajia kwenda kuitengeneza. Walipitia mitihani mingi ambayo si rahisi kuzivuka kama watu wakifanya mapenzi ya majaribio. Hatimaye walioana na kuanza kufurahia ndoa yao iliyotokana na kupendana, kuvumiliana nyakati zote, tamu na chachu. Sasa walikuwa ni mume na mke. Gari na nyumba aliyokuwa akiishia baba yao alihamia na kuitumia Damas pamoja na familia yake. Damas na mke wake Esther. Miezi kadhaa baadaye, Janet na Felisa waliyapata matokeo yao. Yalikuwa ni mazuri kabisa, lakini hawakutaka kuchosha vichwa vyao vya kusoma sana, bali walichagua kwenda chuo tu kutandika daruga kwenye mipepetano ya elimu. Walichaguliwa Dodoma huko chuo cha biashara kuchukua stashahada ya mambo ya biashara, kwa maana ndio sehemu waliipenda haswa. Na vile mikondo ya pesa ilianza kufunguka, basi ilikuwa ni furaha iliyoje kwa wote wawili. Msikilizaji, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nami kupitia Emotion Worlds, simulizi za sauti. Kikubwa tu, kama unasikiliza simulizi hii wakati huu, hakikisha umesubscribe YouTube channel yangu Emotion Worlds, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu kila simulizi itakayowekwa hewani ikufikie kwa wakati. Like, comment na kushare kwa marafiki wote ili tujumuishe familia na kuwa kubwa zaidi kupitia Emotion Worlds, simulizi za sauti. Langu jina EmmanuelChilimo, imadboss_tz, Instagram na TikTok napatikana hivyo.